To link up sasa hapo na executive producer wa Slay.
Producer wa afa Slay kama ndi jina yake. Hajamwambia.
Wacha.
Bana, huyu Mr. anaitwa Elvis Chucks. Bana, swali la kwanza, kwa nini Idris kwenye Slay na tusimsikie Aram Chomv? Maybe, I don't know.
We casted Idris for Slay because we believe that he fits the part. Someone who looks unassuming but wealthy, like you can see about his character. So I wanted someone who looks very unassuming, looks a little bit on a slim side, but is wealthy, because that was the main story behind the character that he played in Slay, who is disguising to be poor, but he's rich in order to find a good wife that is real. Especially in the world of today, like the title says, where there is a lot of slay queens. He didn't want no slay queen. He wanted someone who would love him for him. So based on that, I wanted someone that looks simple, and I wanted someone that most of the people do not know in terms of character explanation to be rich. Like when you see somebody walk into a building, you say, oh no, this could be a rich guy. But with the way Idris look, you could assume he's just like a normal person. And then he falls in between that line of unassuming and rich.
Kweli?
We.
Kwa hizo sifa ambazo zimetajwa.
Ni kweli kaka?
Hajaniambia.
Kaka ni kweli.
Of course hii ni exclusive interview na executive producer Idris mwenyewe hajawahi kuona akizungumziwa hivyo, na huenda hata alikuwa hajui kama ni why amekuwa
Show. Of course.
Tunaye wala nini?
pale masifa na makelakele.
Alichokisema officer hapo kuhusiana na Kennedy kamuuliza kwamba kwa
Why?
Kwa nini Idris na sio mwingine?
nini Idris na sio Panyarodi mwingine yoyote.
Jamani.
Jamaa akasema alikuwa anatafuta mtu ambaye yani anaonekana ana njaa.
Yani
Mtu kimuona tu anaonekana huyu jamaa jala nini.
Like,
Adamu, hiyo tafsiri yako hiyo.
Kwa hiyo akaona kabisa Idris ndo anafaa sababu muonekano wake ni wa njaa sana.
mna.
Tupa tuambie amesemaje executive producer.
No, kifupi alichokisema ni kwa namna ambavyo nimeelewa mimi, kwa sababu kumbuka hii lugha mnaweza mkaachana nayo International Airport. Anasema kwamba alikuwa anatafuta mtu ambaye anaweza kwanza ana kwenye screen ana fit. Umeona bwana, eh? Kwa maana hapo sasa ni muonekano.
Muonekano.
Lakini pia alikuwa anazungumzia anamhitaji mtu ambaye labda ukimvisha character ya kuwa tajiri, mtu fulani mwenye wealth, mwenye vitu fulani anaweza kukaa. Unaona bwana, sasa ukimchukua ndugu yangu askofu ukasema tumweke kwenye utajiri pale, vinyweleo vile kwa kweli vinamkataa.
Sasa ni noma bana.
Kwa hiyo
Idris kachukuliwa kwa sababu ya muonekano.
yes,
Director alikuwa
Muonekano.
yeah, sure.
anataka mtu ambaye ukimuona huwezi jua huyu jamaa ana mawe.
Fulani.
Afu yeye anaenda kuwachezesha Maslay Queen.
Yes. Na ukizingatia tuko kwenye era ya Slay Queens na nini, so
Hapo sasa. Sasa mzee wangu Kennedy, Bongo Movie tufanyeje ili kupanda ngazi kufika hapo
Malkia wa nguvu.
hilo swali la executive sasa.
Netflix?
Sawa.
No.
Quality production, professionalism. For Netflix, it's about numbers. So if the Tanzanian people are more on Netflix and they can see the figures, I'm sure they will be interested to look towards that direction. So it's all about where works, where in terms of business, because every establishment is out to make money. So it's all about where they see potential of them making a lot of money. Yeah.
Bana, kumbe hisia za mtu ziko karibu sana. Yaani jamaa jaribu anamuongelea nini Idris, anapata goosebumps, anapata feeling, yani anajikuta kama oh my god, kumbe mimi am chosen. Hivi kumbe.
Unataka kumuuliza Elvis?
You know what I'm saying? Yeah, I have a question. Sasa hii ni English yangu ilinidundisha lakini bado nakomalia nayo. Oh, sorry, excuse me. Instead of Idris, you said you wanted Kimbunga, but Kimbunga had a lot of ndevu and all that. So, any other Tanzanians do you see to do what hapo man? To do what?
Movie.
To do a movie.
To take it to another Tanzanian to the movie.
Level.
Wacha tumsikilize.
Let me repeat my bana, mbali na Idris, labda kuna Mtanzania mwingine yeyote ambaye umeona kama alikuwa anafaa, ana fit kuingia kwenye hayo mambo ya mamovie za Netflix?
I have not. I know Idris, when he contested for Big Brother, we've been friends, we know. So I keep telling him I would have a job for him one day, and When the time comes for me to cast him for the role in the movie Slay, I had to get in touch with him.
You're listening to Extra, Extra Kubwa Kuliko baby.
Nimekuja hapo linaanza kuniza can I touch you? Ah, Sasa ni touch nini?
Can I touch you?
Kumbe jamaa anakuja kunicheki sellotape ambayo inatumika kuniwekea mimi mic.
Oh.
Iwe inaendana na
Na
Ngozi.
ngozi yangu, isije ikaonekana kama
ngozi.
Sure.
kwenye kamera. Kwa akaja kunicheki, akanishika mkono, akacheki pale nini, akapima sellotape zake, huyo akaondoka.
We got long way to go Bongo.
Akaenda.
Sema Idris jifunze uje tufundishe
Nikasikia huko.
Ngoja basi Adamu bana.
sisi.
Nikasikia huko mtu ametoka nje anasema caramel, ndo nikajua sikio mimi ni caramel.
Ah, your name then.
Caramel kwa mwana kumbe mi caramel huyo. Ndo tukapiga, ndo mzigo kaanza siku hiyo. Kutetemeka kwingi sana.
Ni kweli.
Lazima.
Sasa
Hiyo ilikuwa ni mwaka gani kwanza?
Si mchezo.
2019 Disemba.
Ah, mwaka juzi hiyo.
Hiyo ni kama mwaka jana tu, maana Disemba ni mwaka jana.
Maana ndo mwishoni, hapo mwishoni.
sema una moyo wa kuto perepepepepe, yani umekausha mpaka tuna surprise.
Ameshajifunza. Kwa sababu kashajifunza.
Inauma.
Yaani ushaenda umeshashoot hata kujishuti shuti za uongo uongo tu za hotelini hotelini kakaza.
Bwana, bwana, bwana.
Good thing for you. Kwa hiyo mzee wangu, kumbe paka zile mic unaekewa inabidi ifae na rangi ya ngozi. Yaani kuna vitu vingi ambavyo Bongo mwali mic limetokea kwa hapa hivi.
Una kama mic imekuniga.
Nakwambia t-shirt yenyewe kole inakuwa kubwa ni mic inaning'inia hivi.
Ndo kujifunza, ndo
Lakini ndo hatua tu bado tunapiga.
For real.
tunapiga jamani.
So, kwa hapo ambapo umefika, tayari umeshapiga ma episode kadhaa, una hiyo experience au washikaji sasa hivi unapiga nao tu story, mnataniana nani kama imeshakuwa inawezekana. Where do you see yourself right after hapo sasa?
Actually sasa hivi mpango mzima ni kuhakikisha tunazamisha movie yetu au series yetu ya Kitanzania wenyewe on Netflix, kitu ambayo ina lugha zetu. Yaani hata ukiambia Bongo twende Netflix, wasianze kwanza kufinya macho. Unajua kuna kile kitu ukisikiza Kiingereza unafinya macho kama hivi unaweza ukaelewa.
Huo ni vizuri.
Sasa inabidi sasa hivi tuingize mzigo wetu. Kwa hiyo ndo kitu ambacho ndo plan kubwa ambayo iliyoko sasa hivi ndani ya hii stream ya huu mwaka mpaka unaisha. Baada ya hapo nadhani kwangu mimi personally ni kuitafuta Oscars kiukweli.
Nilipokuja kusikia Idris ni mnoma kabisa, of course you will get the Oscar
Amazing.
Inshallah.
sababu si kitu kidogo nafanya.
Amen.
Mi ambacho nakiona Idris baada ya we kutangazwa, by the way alikuwa anaelezea off mic kwamba kumbe hizi zimetai.
Yes.
Marehemu Kanumba alifariki April tarehe 7, right? April ndio mwezi ambao amepata deal ya Netflix. Lakini ambapo tunazungumza naye hapa amepata hilo deal la Netflix April, ana miaka 28.
Na ndio imelaunch.
Ni miaka ambayo pia marehemu Kanumba alifariki akiwa na umri huu.
True.
Kaka, sio tunakuambia uondoke.
So you trying to connect this dot, bro?
Amna, mimi nimeona coincidence. Hapo ni mtu
Bro. Eh?
You know.
Amna, unajua juzi nilikuwa namuuliza kuna mtu alikuwa, kwa sababu hii issue ilivyotoka watu wakawa wanasema wanaongea sana kuhusiana na marehemu Kanumba.
Sure.
Oh, kwa jinsi Idris anavyopambana na inaonekana sasa nikawa najiuliza kunaweza kuwa kuna connection gani?
Ingekuwa ndo Kanumba huyo sahihi.
Kwanza marehemu alikuwa na umri gani kipindi ambacho ndo anapass? Mtu mwingine akasema 32, 33, mimi nikaingia kucheki tu Wikipedia nikakuta 28. Alafu kucheki ni April. Alafu mimi mwenyewe tume launch nanili movie yetu ya nanili ya Netflix April. Alafu mimi mwenyewe na miaka 28. So I was like coincidence fulani ambazo siwezi kusema hivyo.
The next Kanumba is here.
Hakuwezi kuwa na the next Kanumba.
Wasikaga kupush tu kaka.